Leo nimekuletea ushuhuda wa historia ya maisha yangu mpaka kukubali kumtumikia Mungu. Ukweli wa mambo, kila mmoja anao ushuhuda katika maisha yake. Na wakati mwingine shuhuda zinaweza zikafanya mtu mwingine akapata nguvu ya kuendelea kumtumaini Mungu na kusimama katika imani. Katika shuhuda hii ya kweli, ninaamini kuna mambo yatakusisimua na atafanya upate nguvu zaidi ya kumtumaini Mungu katika mahitaji yako. Jina langu naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu alinipa neema ya kuzaliwa kwenye familia ambayo baba na mama wote wawili ni wazazi ambao walikuwa wanamtumaini Mungu. Kwa bahati nzuri, Mungu alimpa neema baba yangu ya kumtumikia Mungu kama mwinjilisti, tukiwa katika eneo la kijiji kiitwacho Senjere. Mazingira yale yalikuwa ni mazingira ambayo watu waliokuwa na keti katika eneo lile wengi walikuwa wanaamini imani za ushirikina. Na mara zote eneo ambalo linaamini imani za kishirikina hakuna maendeleo kabisa. Zaidi ya hapo kunakuwa na mambo ya ulevi na tabia za ajabu ajabu ambazo kwa hizo hakuna maendeleo zaidi ya kurudishana nyuma. Baba yangu alipata neema kumtumikia Mungu katika mazingira hayo. Ukweli wa mambo, mtu anayemtumikia Mungu katika mazingira hayo mara zote anakuwa ni adui wa watu. Watu wengi wanamchukia, watu wengi hawataki kuwa karibu naye na wakihisi kama amepotea au amechanganyikiwa. Na kwa wale watu ambao wanafahamu vizuri historia za wokovu, miaka ya nyuma kidogo ilikuwa mtu akimwamini Kristo, imani anayokuwa nayo ni imani thabiti kweli kweli, imani ambayo ilikuwa inaamini kwamba huenda Mwokozi Yesu Kristo akarudi muda mchache baada ya wakati huo. Kwa hiyo watu wa miaka hiyo walikuwa wanajitahidi sana kujiweka sawasawa na Mungu na kujiepusha na dhambi ili kuweza kuchuchumalia taji ya wokovu ambayo wameipokea kwa namna ya thamani sana. Vita zaidi iliongezeka pale mama yangu alipokuwa na ujauzito wangu. Watu wengi wa kijiji kile walikuwa ni watu ambao hawataki kabisa maendeleo ya watu ambao wamemwamini Kristo. Hivyo walikuwa wanatafuta namna yoyote ya kuweza kuvuruga au kuua makusudi ya Mungu yasitimie kwa watu ambao wamemwamini Kristo. Baba yangu alikuwa anachemka ndani yake imani, hivyo wakati wa usiku alikuwa anaamka na kuomba ili adui asiweze kujiinua. Watu wa eneo lile ajabu yao ilikuwa ni kwamba wakati wa mchana hukuti mtu shambani, lakini wakati wa kuamka asubuhi unakuta mashamba yamekwisha kulimwa na mazao yamepandwa. Hivyo kilichokuwa kinafanyika wakati ule, wakati unasema unalala, wao wanakuja kukuchukua na kwenda kukulimisha kiwango ambacho ukiamka asubuhi sio ajabu kujikuta uko na tope, sio ajabu kujikuta umechoka. Manake nguvu ya imani iliyokuwa wakati ule ni nguvu ya kishirikina, ni nguvu ambayo watu walikuwa naamini sana katika mambo ya ushirikina. Ilikuwa mtu akikunyoshea kidole, kesho unaweza usifike kama hauna nguvu ya ziada au mtumikii Mungu. Kwa hiyo ilibidi kama unataka uwe na nguvu ya kuweza kushindana na maadui wa mahali pale, ni lazima umtumaini Mungu kweli kweli, au utumainie uchawi na mizimu kweli kweli, ndio inaweza kukusaidia kuweza kushinda katika vita. Kwa bahati mbaya sana, babu yangu yeye alikuwa anatumaini mizimu na bibi yangu alikuwa haamini sawasawa, ni mtu ambaye imani yote itakayokuja mbele yake yuko nayo. Baada ya miezi 9 nikazaliwa. Hapo ndipo mashambulizi yakazidi kuongezeka kwa baba yangu na mama yangu, maana walianza kunitafuta tokea niko mimba ili waweze kuvuruga mimba, waweze kuvuruga uzao, lakini kwa neema ya Mungu na makusudio ya Mungu, Mungu akanihifadhi hai. Nilipozaliwa, baada ya kufikisha umri wa kujitambua, mashambulizi yakawa ni makubwa zaidi. Baba yangu ilimpelekea aweze kuingia zaidi kwenye imani, na hata wakati wa usiku ambapo wao wanasema wanaenda kulala, kumbe wanaigiza hawalali, wanaingia katika mambo yao ya kishirikina. Baba yangu ikabidi naye abadilishe ratiba. Wakati wa mchana alikuwa anafanya shughuli zake, wakati wa usiku na yeye anaingia kazini. Kwa hiyo ilibidi aanze kuhubiri kuanzia mida ya saa 2 mpaka saa 11, huku akitembea kijiji chote usiku na akipaza sauti akianza kuhubiri kwa habari ya wokovu, kwa habari ya dhambi, kwa habari ya ufalme wa mbinguni kukaribia. Kibaya zaidi, watu walishamzoea na kumuona kwamba ni mtu wa kawaida, na wakaona kwamba kiwango ambacho anakifanya ni kiwango ambacho kinawaumiza na kuwachosha na kuwavurugia mambo yao. Hivyo wakaona namna nyepesi ya kuweza kuua maono yake ni kuweza kumuondolea maisha pamoja na mimi. Ninachokikumbuka katika vile ambavyo niliwahi simuliwa ni kwamba wakati nina umri wa miaka 3, Tukiwa tumeketi mahali ambapo palikuwa pana mti nyumbani kwetu, ghafla ikatokea radi isijulikane imetokea wapi, maana kilikuwa sio kipindi cha mvua. Ilipiga mahali ambapo tulikuwa, na kwa bahati mbaya zaidi tulikuwa tunaota moto. Mazingira ya vijijini wakati mwingine ni mazingira ambayo kunakuwa kuna baridi, kwa hiyo inabidi mukae mahali ambapo mko pamoja mnaota moto. Sasa wakati huo nilikuwa mimi na baba yangu, radi ilitumwa ili iweze kutuangamiza. Ile radi ilikuja ilitupiga kutoka mahali ambapo tulipo, tukaenda kuangukia mahali pengine. Na kinachokumbukwa ni kwamba mti ambao ulikuwa pamoja nasi ulipasuka katikati, na kwa neema ya Mungu tulipata nafasi ya kunusurika kuwa hai, ijapokuwa tulipata majeraha ya kuungua na moto ule ambao tulikuwa tunauota, lakini Mungu bado alituhifadhi hai. Hapo ndipo ambapo maadui wakaona kwamba kuna kitu cha ajabu ambacho tunacho. Maana katika mazungumzo ambayo yaliendelea ni kwamba waliungana wachawi wa eneo lile na sehemu zingine ili waweze kupoteza maisha yetu na kuua ndoto ambazo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni baba yangu alikuwa nazo, ili waweze kuua ndoto na maono ya kiimani hasa kihuduma ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa nayo. Mashambulizi hayakuishia hapo, bado mashambulizi yaliendelea, huku tukiendelea kumtumaini Mungu kuwa anaweza kututetea. Kila lolote ambalo lilikuwa linakuja mbele yetu, Mungu alikuwa upande wetu kwa kututetea na kutuvusha katika hayo. Baada ya muda kidogo wakaona kwamba mashambulizi kwetu ni kama Mungu yuko upande wetu. Hivyo wakaanza kutuma mashambulizi kwa bibi yetu ambaye alikuwa ni mama wa baba yangu. Walipotuma mashambulizi kwake, wakati fulani ulitokea msiba katika kijiji, na katika msiba ule alichinjwa ng'ombe. Wakati wa chakula, bibi yangu alikuwa amezungukwa na watu ambao walikuwa ni maadui wetu, wakitafuta namna gani ya kuweza kuangamiza maisha yetu. Wakati wa chakula, bibi yangu alipokuwa anakula nyama ambayo ilichinjwa kwenye msiba ule, nyama iliganda kwenye koo, haikutoka kabisa, ikabaki kuwa ipo kwenye koo hapo hapo. Jambo lile lilionekana kuwa kama ni jambo la muda, alijitahidi kukohoa na kuhangaika ili nyama iweze kutoka, lakini nyama haikuweza kutoka, ikabaki pale pale shingoni. Watu wakajaribu kuhangaika kwa namna nyingi, namna gani ya kuweza kuiondoa ile nyama, lakini ajabu ni kwamba nyama ilibaki kuwa pale pale shingoni. Jambo hilo likawa ni jambo ambalo ni hatari katika afya, lakini pia katika uhai wa kimaisha. Baada ya muda kidogo, akaitwa baba yangu ili aweze kuomba kwa ajili ya jambo lile, na kukiwa kuna watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kufanya ziaka, kuona kwamba je, ile nyama itaweza kushuka au haitaweza kushuka. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Tukutane kwenye season namba 2 ya historia ya maisha yangu. Huko mbele tutafahamu mambo mengi ambayo Mungu aliyafanya katikati ya maisha yetu, lakini kuna ushuhuda ambao hakika utakufanya upate nguvu zaidi kiimani na kusonga mbele. Yako mambo mengi ya kusisimua ambayo kwa hayo ukiyasikia utapata imani zaidi ya kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu katika mambo yote. Mungu akubariki. Ili kupata mwendelezo wa historia hii, unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp inaonekana kwenye screen yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.